Ndugu wa Tanzania, habari za mchana. Kama tulivyowaahidi siku kadhaa zilizopita, leo timu yetu ya Epinav inaenda rasmi kuzindua matumizi ya bidhaa zetu za biostimulants, ambayo ni mbolea za kizazi cha sasa. Kama unavyoona, kuna bidhaa kadhaa hapa. Kama hii ni Bombardier, ukiangalia hiyo, ambayo ni kama tunaita energy drink ya mimea. Tunaenda kuizindua, tutaonyesha matumizi yake, inafanyikaje, inatumikaje. Na tutaweka sehemu mbili, sehemu ambayo tutatumia na sehemu ambayo hatutatumia, ili basi tuwaonyeshe Watanzania tofauti ya matumizi ya hizi mbolea zetu kama unavyoziona. Kama hii hapa inaitwa RASER. Tutakuja hii hapa inaitwa Green Field Power Ultra. Tutaonyesha pia matumizi yake, inatumika wakati gani, kwenye mazao gani. Ukija hapa utaona moja inaitwa Revenant Ultra, zote ni tofauti, zina kazi mbalimbali. Lakini huyu ndo mfalme wao kabisa, anaitwa Mycogel, ambayo ina kazi kubwa sana kwenye mmea. Sana sana matumizi yake ni kwenye wakati wa ukame au kuhakikisha basi matumizi sahihi ya mbolea. Lakini kuna hii, ukisoma vizuri hapo imeandikwa Calcium Match. Kazi yake kubwa kabisa ni kuimarisha matunda, kuondoa kitako kwenye nyanya. Tutawaelekeza namna ya kuitumia na mtaona matokeo yake ni bomba sana. Lakini tunataka tuondoke hapa tuelekee sasa shamba tukawaonyeshe ni jinsi gani hizi bidhaa zetu hizi zina maajabu. Twendeni shamba bana tukaangalie tuone tunafanyaje sasa.
Karibu, haya ni maandalizi na hizi ni mbegu zetu ambazo tutakwenda kuzipandikiza na tutatumia mbolea kutoka Epinav kwa hatua zote za ukuaji wa mmea hii, na tutakwenda kukuonyesha utofauti, kwani katika shamba letu ambalo linapatikana hapa Arusha likijulikana kama Bomakubwa Farm. Hapa tunakwenda kuligawa shamba kwa upande mmoja tutatumia mbolea kutoka Epinav na upande mwingine hatutatumia kabisa mbolea kutoka Epinav. Na hapa ni shambani Boma Kubwa. Shamba letu ndio hili hapa. Upande mmoja tutatumia mbolea kutoka Epinav na upande mwingine hatutatumia. Karibu sana.
Tuko shambani hapa. Tunataka tuwaonyeshe live matumizi ya bidhaa zetu za mbolea kutoka Epinav. Kama hii ambayo unaiona, hii inaitwa Mycogel. Mycogel ni nini? Mycogel ni jamii ya Mycorrhiza au ni viumbe hai ambao wanausaidia mmea kuongeza mizizi yake. Yaani mmea kawaida unakuwa na mizizi kwenye labda sentimita 3 mpaka labda 5, lakini ukitumia Mycogel inakuongezea uwezo wa mmea kufika mbali kwenye udongo, kutafuta virutubisho na maji. Kwa hiyo hii inasifika sana kwa uwezo wake wa kusaidia mmea kwenye hali ya ukame au jua kali, lakini pia mfano ukitumia mbolea shambani, alafu ile mbolea mvua ikanyesha, mbolea ina tabia ya kupotea kama kuzama chini. Ukitumia Mycogel, ile mbolea ambayo imezama chini sasa, ambayo mmea usingeipata, Mycogel inakusaidia kutumia ile mbolea vizuri, kwa maana mizizi itaota kwa kina zaidi kufuata ile mbolea kule chini, na matokeo yake yataonekana moja kwa moja kwenye uzalishaji na muonekano wa mmea wako. Kwa hiyo hii hapa ni bidhaa namba moja ambayo tutaitumia kwenye shamba letu hili hapa Bomakubwa Arusha. Kwa hiyo matumizi yake ni mililita 50 kwa bomba ya lita 16 mpaka 20, na kama unavyoona tunaifungua shambani hapa, itikise kidogo. Huu ndio muonekano wake kama unavyoona. Hii kwa mkulima ni kama mililita 25. Mkulima hana haja ya kuhangaika sana kutumia labda vipimo mililita 25 hii. Kwa hiyo tunamimina hiyo ndio Mycogel. Unaona? Very soluble. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza mkorogo wa mililita ambazo ni mililita 50 za Mycogel. Tuta apply kwenye udongo huu mkorogo, lakini tuna vitu vingine viwili tunataka tuongeze humu. Karibu mtaalamu.
Asante. Hii hapa ni RASER. RASER ni bidhaa bora pia ambayo inasaidia mmea kuweza kuboresha mfumo wa mizizi. Lakini inatumika kuanzia kwenye hatua ya mbegu. Inatumika kuanzia hatua ya mbegu. Kama unataka kuotesha mbegu zako basi unaweza ukaziboresha uotaji kwa kutumia pia hii bidhaa. Itatumika pia hapa, lakini unaweza ukaona bidhaa yetu ina muonekano kama huu. Na kwa maelekezo yake pia tutapima cc 50 tuchanganye kwenye lita 16 mpaka 20.
Bidhaa ya tatu ambayo tunaichanganya kwenye huu mkorogo wa mwanzo kabisa kwenye hatua ya kuweka mimea shambani inaitwa Greenfield Power Ultra. Hii kwa maelezo ambayo tulishai kutoa tangu mwanzo, hii ina double effect. Hii inausaidia mmea kwenye majani kukua vizuri, kusafirisha nutrients kwenye majani yaende sehemu zote, maana iko na amino acids kama unavyoona. Amino acids kwa dunia sasa ni kiambata muhimu sana kwenye ukuaji wa mimea. Ukiwa unatumia mbolea ambayo haina amino acids, na amino acids ambazo ziko kwenye Greenfield zinaitwa free amino acids, zipo na zitapatikana kwa ajili ya mmea. Kwa hiyo unaboresha mmea, unaonekana wenye afya, unapambana na magonjwa, lakini pia unakuwa na uzalishaji mkubwa. Lakini effect ya pili kwenye double effect, hii Greenfield ikienda kwenye udongo inawakuza wale viumbe hai marafiki kwa mmea na kuwaweka mbali wale viumbe hai maadui. Kwa hiyo ina colonize eneo la mizizi ile ya mimea na kuleta viumbe wale friendly microorganisms wanakuwa karibu na mmea pale. Lakini wale viumbe wabaya wanaodhuru mimea kama nematodes, kama bacterial wilt, bakteria wale ambao wanasababisha mnyauko wanahama, wanaondoka. Kwa hiyo eneo lako hata kama lina mnyauko au lina nematodes, hutakaa uone mmea wako unapata shida hiyo kwa sababu ya hii bidhaa ya Greenfield Power Ultra. Kwa hiyo matumizi yake kama tulivyosema ni mils 100 kwenye maji lita 16, na muonekano wake ni kama unavyoona. Hiyo ndio Greenfield bwana, hiyo. Hiyo ni mils 25 ya kwanza, ya pili, tatu, ya nne. Kwa hiyo kwa maana ya hatua ya mwanzo kabisa ya kuestablish mmea, mkorogo wetu umekamilika. Sasa mtaenda kuyaona maajabu yake baada ya muda kidogo. Tutarudi hapa tuone mimea imekaaje. Na hii upande wa pili hatutatumia kabisa hizi bidhaa ili muone tofauti ya maeneo ambayo yamewekwa hizi mbolea za Epinav na maeneo ambayo hayajawekwa. Karibuni. Bwana, hapa ndio tunaenda kuitia kwa mara ya kwanza ardhini. Lete kopo lile hapa. Ona mzigo. Hapo ndio tunaenda kutia sasa kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza hiyo. Nafikia vizuri. Na weka kama hivi. Unaona? Hii mbegu yetu hii mbegu pendwa sana ya Captain ndio inapata hii priority ya kupata mzigo huo.